Hawa Simba ni vyura tu wanapiga kelele. Tembo anakunywa maji kama kawaida. Sawa eh? Wanapiga kelele sana. Nikwambia kabisa bana, huyu leo tunaua. Tunaua. Nikwambia eh? Tuna nini?
Nakumbuka mnaua.
Tunaua. Nawashukuru sana refarii. Kwanza ningependa kutoa mawazo yangu kwanza kwa TFF. Marefari wa Ndondo Cup msituletee katika game kama hii.
Wanatuharibia.
Wanatuharibia mpira. Unaona, hii naomba tuwe serious kabisa.
Yeah.
Huyu refarii kila siku ni yeye tu. Na Yanga yeye tu. Wana interest gani na huyu refarii ya TFF? Kwa nini
Kila mechi lazima pango yeye.
Vipi kuhusu offside?
Offside bwana, offside vile vile.
Ile ilikuwa ni goli la halali ama sio halali?
Ile tumefungwa sisi. Goli sio goli offside kabisa.
Katembo, Mungu anakuona.
Unaniona kabisa ni kweli
Toa sauti mwanangu, tunakurekodi.
Kweli.
Eh, umeona?
Yaani ni offside ambayo ya wazi.
Umeona Lenzimeni kaanza. Ule leo cha refa alikuwa angalia, Lenzimeni kaanza yeye.
Ni kweli. Lakini
Paulo nyingi tunachezewa, refa anambia twende tu. TFF, hebu angalieni, badilisheni bwana. Kila siku yeye ana nini? Eh? Ana nini?
Huyo huyo kila siku mmoja.
Kila siku ana nini? Kila siku watu anapiga kelele yule.
Kila siku mmoja.
Angalieni, ukisikia kuna makelele kelele sana kuchunguza kuna kitu pale.
Anaharibu mechi.
Karia. Hebu sikiliza hii kitu nakwambia. Sawa.
Tunakwambia
Watu wanaandaa timu wanatumia pesa nyingi sana.
yeah.
Mpumbavu mmoja anakuja kuharibu mpira hapa anakuwa ujinga huo. Sawa bwana. Naomba sana tafadhali. Naomba sana tafadhali angalieni mpira jamani. Msiharibu mpira.
TFF.
Azam nawashukuru sana. Azam ni watu wa namba moja.
Yeah.
Azam namba moja katika mambo ya mpira.
Wanajitahidi kurekebisha, kuonyesha ya Tanzania.
Wanajitahidi kutangaza vizuri mpira wetu mpaka umekuwa juu. Yanga GSM namba moja vile vile.
Safi sana.
Ame maintain timu imekuwa vizuri sana. Sasa anakuja kuharibu mpira nani huyo referee?
Referee.
Referee.
Injinia Katembo, ukipata nafasi ya kumshauri referee kutokana na malalamiko yako, kwa mujibu wa malalamiko yako, utamshauri kitu gani?
Baba, mpe pointi zake, mpe pointi zake baba.
Referee yule namshauri kwanza akachezeshe Ndondo Cup ajifunze vizuri kwanza.
Yeah.
Hilo ushauri wangu wa kwanza. Kwa sababu yeye kila siku yeye kwa nini anapiga kelele yeye tu na yeye ajitathmini. Anatakiwa ajitathmini.
Yeah.
Anatakiwa ajitathmini yeye kama yeye. Kwa nini anapiga kelele yeye tu? Yeye kutoa macho tu anaona ndio decision. Ndio decision hii. Anatakiwa acheze mpira fair.
GSM.
Umeona bwana?
GSM.
Katembo, ubingwa
GSM.
Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Bingwa.
Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Unaifungaje? Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Unaifungaje? Salamu tena kwa Simba. Nishakupiga mara nne sasa hivi ndio ukome ukae pembeni.
Na ya tano tena.
Usioshindana na mimi tena.
Waambie na ya tano tena.
Kila siku nitakuwa nakufunga tu.
Tumeshindikana.
Kila siku nitakuwa nakufunga tu. Mwanangu, wape salamu.
Bwana.